Wenye dhambi nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wenye haki nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa uwezo. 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 Na ijulikane kwamba Mungu wa uwezo yupo. Haleluya. Tunaendelea na maandiko yetu matakatifu tupate kujifunza kuhusu Mungu. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa uwezo anayeishi, Mungu wa kweli katikati ya wanadamu. Na ijulikane Mungu yupo katikati ya watu wa damu na nyama. Mse glory masi ri rai God malima sai. Ninafurahia injili ya utakatifu, naifurahia tena tena tena, yani naifurahia sana. Hakuna tumaini duniani, hakuna tumaini. Na kuambia tafuta mali sana utakuwa tajiri, lakini waulize matajiri, wanajua huko usikokuwa na Mungu tena bado hamna tumaini, utakufa tu kama maskini. Haleluya, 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 haleluya. Unajua maskini akiokoka ni rahisi sana akapotewa na msimamo wa Mungu. Kwa sababu gani? Akiokoka ataanza kutaka mali, na tajiri akiokoka atajua mali limekuwa nazo hazijanisaidia. Ndio maana watu wote wako sawa. Yaani moyo wa mtu ndio unatakikana. Moyo wa mtu ndio unatakikana. Uwe maskini uwe tajiri, Mungu ana upendeleo, Mungu anawapenda nyote, Mungu anawahitaji nyote. Mkatubu, mkaungame nyote. Moyo ni moyo. Ukizaliwa huko tajiri, ukizaliwa huko maskini. Kwa hiyo ulivyozaliwa ni mwanadamu. Kwa hiyo kinachohitajika ni mwanadamu. Mungu alikutoa tumboni, Mungu alikutoa katika ufalme wa mbinguni, akakuweka ndani ya tumbo la mama yako. Alipokuweka hapo, hukukuwa tajiri, huko maskini. Kwa hiyo Mungu anatuona hivyo. Mungu anatuona hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea sana na elimu yetu ya mbinguni. Nasema kwamba yajalizeni mabalasi. Wakajaliza, nimewaeleza mabalasi ni mioyo, kujaliza ni kujaza neno. Alafu nao wakajaza hata juu. Akawaambia sasa, tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Haleluya. Walijua ilikotoka. Yaani mwana wa Adamu akitenda mambo, akihubiri mambo, watu huwa hawayajui yalikotoka. Hii elimu imetoka wapi? Huu mwana wa Adamu, yani hawaelewi. Lakini sikiliza, akawaambia, sikiliza, akamwambia, sikiliza sasa maneno ya mkuu wa meza. Mkuu wa meza akamwambia, kila mtu wa kwanza huandaa divai iliyo njema, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Umesikia hayo maneno? Pia ni fumbo kubwa sana, kwamba kwanza watu huandaa divai iliyo njema, kisha baadaye huleta iliyo dhaifu, na umeiandaa iliyo njema hata sasa. Haya, sikiliza sasa. Divai dhaifu ni injili dhaifu, ni mchele, ni mchele wa pishori, ndio divai dhaifu. Lakini divai iliyo nzuri nzito Nzito, anasema divai nzuri kama tu ya kwanza. Ni mahubiri magumu, mazuri, yenye ukweli ndani yake, yenye misimamo ya kutisha. Mungu ni mwenye misimamo. Mungu anayeniokoa, lakini maisha yangu yanafanana na ya mwenye dhambi. Ala, hapana, amna, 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 amna ndugu yangu, amna, amna. Mungu lazima anipe sura ya maisha yake, na hayo maisha yake nitayaishi kwa ukweli na haki. Mungu lazima anipe sura yake mwenyewe. Mungu huwa hatembei na mwenye dhambi. Kwa hiyo dhambi zangu zisiponitoka, sina Mungu. Dhambi zangu zisiponitoka. Wacha kujisitiri bwana, watu wanajisitiri sana. Waislamu wanajisitiri sana mpaka wanafunika macho, wanafunika mpaka pua zao, wanaacha macho peke yake. Acheni Wakristo kutuambia tunajisitiri, tunajisitiri, tunajisitiri. Haina. Kinachotakiwa ni utu wa ndani. Kinachotakiwa una uwezo wa kujisitiri ukiwa peke yako. Kinachotakiwa una uwezo wa kumsamehe ndugu yako akikukosa. Una uwezo wa kuona rehema, ukimwona mtu hana utamsaidia. Una uwezo wa kumwabudu Mungu peke yako, si kanisani tu. Una uwezo wa kufurikwa na raka dabasi. Naendelea kusoma Biblia. Wakapeleka, sikiliza, watumishi walijua, wale walioteka maji walijua. Akamwambia kila mtu. Kwa hiyo akamwambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Kila mtu ni mhubiri. Wahubiri huandaa kwanza divai iliyo njema. Kila mtu ambaye unamuona akitumika duniani kwamba ni mtumishi wa Mungu, alianza kuhubiri ukweli. Akianza tu injili yake, alihubiri ukweli. Kwanza mtu huandaa divai iliyo njema. Divai ni Roho Mtakatifu aliye mwema. Roho Mtakatifu ni injili, injili iliyo njema. Hata watu wakisha kunywa, sikiliza, watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Yaani mtu akianza kuhubiri injili huwa anahubiri ukweli, lakini jinsi anavyoendelea kujulikana, watu wakijaa kwenye huduma, anaanza kuleta divai dhaifu. Anaanza kuhubiri mahubiri madhaifu. Mawaso wahubiri wengi, wakati pesa zinaanza kukuja, unaanza kuwa na mali, huwa unaanza kuhubiri baraka. Na hizo baraka huwa shetani sasa, Mungu huwa anaacha sasa kukupa baraka, kwa sababu anajua baraka Mungu akimbariki mtu baraka huwa zimsombi. Lakini ukiona baraka zimekusomba, ina maana baraka hizo sio za Mungu. Ndio maana sasa shetani atazidi kukubariki. Nikawa na maono siku moja. Siku moja niliona maono. Maono niliyoyaona ni haya. Niliona kanisa dogo, kanisa fulani. Mhubiri alikuwa anahubiri utakatifu. Lakini sasa kukatokea mwanamke aliyevaa kitenge nje, akaingia kanisani kama mgeni. Huyo mwanamke nilimuona akimpa mhubiri, akimpa shilingi 1000, mhubiri akaanza kubadilisha injili. Akampa akabadilisha. Yaani jinsi alivyokuwa akimpa pesa, mhubiri akaanza kubadilisha injili. Akaanza kuhubiri injili, anashukuru Mungu alikomtoa. Akaanza kuhubiri injili ya utajiri. Na akihubiri nikaona huyo mama anatoa kwenye huyo mhubiri, anaenda anampatia mshirika mmoja pesa nyingi, anamgawia mwingine. Kwa hiyo washirika wakiwa wanashangilia kwamba kanisani kwao kuna Mungu wa kweli anayebadilisha maisha yao. Kumbe lilikuwa ni pepo limeingia. Haleluya. Lilikuwa ni pepo limeingia na linawabariki. Kumbuka shetani alisema, mimi nimepewa dunia nzima. Mathayo 3, nimepewa dunia nzima. Haleluya. Nimepewa dunia nzima. Hivi vyote unavyoviona, mali yote. Alionyesha hata Kenya, akaonyesha Tanzania, maana dunia, Biblia inasema mali zote za dunia unazoziona nimepewa mimi, na mimi humpa nimtakaye. Umesikia hiyo sentence? Kwa hiyo shetani anaanza kuwabariki, kuwapa. Ndio maana msimpime Mungu kutumia utajiri, msimpime Mungu kutumia pesa kanisani. Hapana, Mungu apimwe kutumia uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu katikati ya waumini. Mungu apimwe kupitia maisha ya waumini, sio ya nje tu, mpaka na ndani.
Wachana na maisha ya kamera. Kamera zimewafanya wahubiri wengi wamegeuka, wamekuwa waigizaji, wamekuwa movie stars, wamekuwa waigizaji, wamekuwa starring kwa mamovie, movie za uokovu, movie za wahubiri, wamekuwa starring. Maana kila mtu anatafuta kiki tu ya kuweza kuhubiri, yaani anatafuta kitu tu cha kumfanya trend sana, maana amempoteza Mungu. Wahubiri wengi ndio sasa, ndio divai dhaifu ndio hiyo. Akishajulikana kuliko kung'ang'ania kile alichoanza kuhubiri, akihubiri mpaka kufa kwake. Haleluya. Huwa anabadilika kwa sababu ya pesa. Kuna kanisa la kuzimu limeingia ndani ya kanisa la Mungu la kweli kwa mfumo wa pesa, mali na utajiri, na injili ya kuzimu ya kwamba kesho utabarikiwa, njoo ujipake mafuta ya pembe kwa Mwamposa, utapata baraka na neema. Njoo kwa Ezekiel, utanua uzi, utafunga kwa masikio, utaanza kusikia pesa zikija. Yaani vitu vya kiganga kiganga. Nadhani wahubiri wengi wameenda kwa waganga, waganga wamejua tabia ya shetani ni mbaya. Ndio maana mnaona wahubiri wa uongo wana tabia mbaya, kwa sababu baba yao aketie ndani yao ni wa tabia mbaya. Ndio maana divai dhaifu, we nionyeshe mhubiri. Mfano Rosi, Mama Rose Muhando, Christina Shusho, watu waliokuwa na divai nzito, divai nzito, nzito kabisa kama uji. Lakini sasa hivi wanapeana dhaifu. Yaani anataka sio kuimba. Rosi sasa hivi hataki kuimba wimbo kama Ewe Yesu umku karibu kwangu, penzi Yesu umku Yesu. Hataki hata kuimba shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, nani kama wewe ewe Mungu wangu. Hiyo ndio divai nzito. Hii divai ya agenda, hii divai ya achana nao, hii divai ya nini sio ya Mungu. Divai kama ya Shusho, divai ya E Bwana umenichunguza, mshukuruni Mungu yu mwema, fadhili zake za milele, mlango wa Haruni waseme. Hiyo ndio divai nzito ambayo Mungu alitaka dunia iwe nayo. Hata Mbarikiwa divai yake ya kwamba simama tukaimbe paradiso. Hizo ndio divai zinazotakika. Ndio divai ambayo Biblia inasema kwanza huleta divai iliyo nzuri, lakini watu wakisha kunywa sana huleta dhaifu. Ndio maana sasa hivi ni dhaifu. Mungu usimame kama Ayubu, vitu ambazo hasieleweki, serikali kuimbia tu serikali kwa sababu hakuna. Pascal Kesha ndio huyo, nitie nguvu Mungu nimalize safari. Hizo nyimbo sasa hivi Pascal amsingo na vitu vingine, divai dhaifu. Na watu hakika mtu haingii mbinguni, haingii mbinguni. Na sasa hivi ubaya wa waumini ni kwamba ukitokea tu mwanzo uliimba wimbo moja ya ukweli, alafu ukakuja ukajichanganya mbeleni, anatumianga nyimbo ya ukweli kuwa. Ndio maana shetani huwa hamuokoi mtu, kwa sababu shetani anajua akiokoa tutajua. Kwa sababu huyo mtu ataanza tu na tabia mbaya mwanzo. Ataanza tu na tabia mbaya kama Mwamposa, na tabia mbaya tu tokea mwanzo. Sasa anangojea huyu mtu Mungu amfundishe alafu aje amchafue. Kwa hiyo sasa ukifikiria huyu Pascal, sikiliza hii wimbo. Ona wanavyo mwabudu, ona wanavyo. Ai, alafu usikie amsingo. Sasa je, huyu si ni mtumishi wa Mungu? Sikiliza huu wimbo. Tena huu wimbo mwingine huu sio wa Mungu huyu. Hii ni tamaa yake tu. Ni tamaa tu. Tamaa ya dunia. Unachanganyikiwa. Ndio maana ni bora Mungu wako wewe. Mungu wako akutosha. Hakukuumba na Pascal, hakukuumba na mhubiri yoyote. Mungu alikuumba tumboni mwa mama yako peke yako. Siku ya hukumu ni peke yako. Kimbilia roho yako tu. Yes. Umtafute Mungu, wacha kuwatafuta wahubiri, watakupoteza. Nani aliyesimama katikati yao? David Owuor ndo huyo. The man who preached the true repentance has fallen into the sin of apostasy, has fallen into the sexual sin.
Mnamuona akirebuke tu, the church must go back to the drawing board. For what? Turudi kwa shetani. Tunakimbia shetani, unatuambia repent. So that to repent nini? What is repentance? Shouting for us is not repentance. We have the Bible repentance. Watu wengi, hata Ng'ang'a alianza na Mungu, divai nzito. Ng'ang'a yule wa kutoka gerezani akaja huku, alianza na divai nzito, lakini akapotea. Watu wengi ni hivyo, kama sio pesa ni umaarufu. Hivyo vitu viwili vinaua Mungu sana ndani ya watu, na nawaambia Mungu atawatesa ninyi watumishi, mtateseka hata hamtawahi kumbuka tena. Maisha yenu yatajaa taabu na vilio. Na hata sasa hivi mna ma Range Rover, mna magari ya kila aina, mna ma BMW, lakini maisha yenu ni dhiki na taabu, ni dhiki na taabu. Maana siku zote Mungu mlaani mtu ambaye anacheza na umbile lake. Mungu mlaani mtu ambaye anacheza na kazi ya mikono yake. Mungu mlaani mtu ambaye ni muongo, mnafiki. Mungu huchukia njia zake. Bora huyo mtu akaungama kama angali na hewa, kama angali na uhai puani mwake. Huu uhai hudanganya sana. Leo utakuwa mzima, kesho umekufa. Lakini sasa wewe huwezi mkumbuka Mungu wako kwa sababu unapumua. Hii pumzi ni ya uongo sana. Pumzi ni ya uongo sana. Uraka na masia. Acha niendelee na Biblia. Divai iliyo nzito na divai mbaya. Sikiliza sasa, tunaendelea. Mwanzo huo wa ishara Yeshua aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haleluya. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye, mama yake, ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku nyingi. Haya, sikiliza. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yeshua akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akaona hekaluni. Hapa ni fumbo kubwa. Let us dive in the scripture. Wacha sasa tuzame ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa na wenye kuvunja. Ng'ombe ni nini? Ng'ombe ni dunia. Ng'ombe ni dunia. Dunia ni nini? Dunia ni roho chafu. Roho chafu ni nini? Prosperity gospel. Ni roho chafu, ni roho ambayo ina mahubiri tofauti na mahubiri ya usafi na utakatifu. Mahubiri yanayohubiriwa tofauti na usafi na utakatifu, hizo ni roho chafu zinazohubiri uchafu wao. Roho Mtakatifu huhubiri usafi na utakatifu wake, bali roho chafu huhubiri uchafu wao na dhambi zao. Kwa hiyo ng'ombe ni dunia, ng'ombe ni fumbo ya kumaanisha. Akawaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza dunia. Wakiuza dunia ni nini? Fumbo kubwa. Wakiuza dunia. Dunia ni nini? Ni vitu vilivyomo duniani, si ndio? Vitu vilivyomo duniani ni kama gari, pesa, utajiri, masomo, hiyo vitu vilivyo duniani. Kwa hiyo wakiuza dunia, inamaanisha wakiuza hizo vitu. Inamaanisha hawa ni watumishi wa shetani ambao hiyo vitu vinauzwaje? Kutumia injili ya nini? Ya mafanikio. Injili ya mafanikio. Kwa hiyo wakiuza dunia, pia dunia ni vitu vilivyomo duniani kama vile anointing oil, maji, mafuta ya upako, chumvi, msumari, sukari, vitambaa na nini, wakiuza. Kwa sababu gani? Wakiuza hizo vitu ndo wakiuza dunia, ndo ng'ombe. Wakiuza dunia. Yaani ina maana wanauza hizo vitu makanisani, aliwaona mwana wa Adamu. Ndo kuuza ng'ombe ni vitu vya dunia, prosperity gospel, commercialized gospel. Yaani injili ya pesa na prosperity na nini na panda mbegu na vitu vingine na gambling na hivyo vitu. Watu wamekuwa wana gamble kwa madhabahu. That is betting. Uweze pea mtu, uweze pea Mungu 1000 alafu akupee 25,000. Hiyo ni kubet. Sadaka inatolewa pasipo Mungu, yani Mungu mwenyewe ajua atakavyofanya. Mimi sitarajii Mungu kunipa chochote ila uzima wa milele. Yo atakachonizidishia nitafurahi, lakini sitoi ili nibarikiwe. Natoa ili kutimiza neno lake. Utabarikiwa sana kuliko hata ulivyotamani.
Utabarikiwa kuliko chochote. Lakini usianze kubet. Mungu wa ubet. Kugamble kwamba nimetoa 5,000. Prophetic number 5, 20,000. Prophetic number 2, 10,000. Prophetic number 4, special number 1, special number 3. Huyo ni uganga bwana. Ni wizi. Ndio maana mimi nashauri serikali wawatoze ushuru, hata wagawane hizo hela, kwa sababu hiyo ni kama tax collecting. Hiyo ni kama KRA. Kanisa zimekuwa KRA. Hiyo ni kama KRA kwa sababu kama special number 5, special number 3, hiyo ni KRA tu. Sasa hiyo KRA wachukue 3 quarter or half of the money. Kwa sababu manabii wa uongo wameharibu makanisa, hata wameharibu Mungu kabisa. Lakini Mungu mwenyewe amesimama sasa. Dunia itatiishwa chini. Maandiko ilivyosema, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yeshua ndiye Mungu. Hakika vitakiri, hata vya manabii wa uongo vitakiri vinywa vyao, vitasema hakika Mungu anastahili. Haleluya. Kwa hiyo ng'ombe nimekueleza ni property. Kondoo, watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kuuza kondoo. Kondoo ni nani? Si unajua kondoo ni mtu aliyeokoka, ni mtakatifu. Sasa kuuza kondoo ni kupotoshwa kwa watakatifu. Kwa hiyo aliona paka kanisani watu wanahubiri injili ya kuuza mafuta ya upako, anointing oil, na kuuza dunia, na pia ameona wakiuza kondoo. Yaani wanauza utakatifu. Yaani kuuza kondoo ni kupotoshwa kwa watakatifu. Kondoo ni mtakatifu. Kupotoshwa ndio hiyo, mtu anaanza kukuhubiria na divai nzito, anaanza kukuhubiria injili nzito ya ondoleo la dhambi. Haleluya! Na kutubu, injili yenye upanga na umeme. Lakini watu wanavyozidi kuwa ndo anapunguza makali, anakuwa mtu wa kawaida na ibilisi, agent wa shetani. Ndio maana hakuna injili nzuri yenye kupendwa, injili yenye ukamilifu na uzuri kama ile ya Mbarikiwa ya kwanza, kama anaimba nyimbo za dhambi inaua. Hiyo ilikuwa divai nzuri, divai nzito nzito. Mtu mhubiri kama huyo akitoka kanisani akikanyaga kwenye mji, nadhani shetani huwa amesumbuka usiku sana, hajalala. Hata ikiwezekana shetani amelia usiku kutwa, amejua simba amekanyaga hapo. Lakini ukanyaga na hizi mainjili minjili minjili hizi hazikusaidii hizi, hata Mungu hayupo. Ndio maana nasema duniani hamna mtumishi wa ukweli sasa hivi. Mungu ni shahidi. Hakuna mtumishi wa ukweli, watu wanapapara papara tu. Watu wanakunywa divai nyepesi sana. Hata Mtume Meshak alikuwa na divai nzito mwanzo mwanzo. Sasa hivi ni divai nyepesi. Ukiona mtu anavunja madhabahu ya familia, huyo sio Mungu. Ukiona mtu anakuombea sijui ndoa nini, hapana. Mungu sio namna hiyo. Divai hiyo ni nyepesi sana. Divai hiyo ni nyepesi sana, ni nyepesi sana. Nasema wakiuza kondoo ni kupotosha kama hao. Repent. The rapture is around, the rapture is around. Na amepotosha watu ambao aliwanywesha divai nzito nzuri. Asikiliza. Na pia wanauza njiwa. Njiwa ni Roho Mtakatifu. Wanauza Roho Mtakatifu. Watu wa kulipisha maombi. A soul of a human has no price. So any preacher who mentions the price before or after the service is not from God. Nothing is equivalent to the soul of a human. Sawa? Mtu yoyote anayetaja bei kabla ama baada ya maombi, moyo wa mwanadamu hauna thamani. Mtu yoyote anayetaja thamani hatoki kwa Mungu. Mungu hana thamani. Mungu anataka moyo usio na thamani. Inamaanisha kazi ya Mungu ifanyiwe pasipo kulipisha. Ndio maana Biblia ikasema mlipewa bure, toeni bure. Yaani mahubiri ya Mungu hayana thamani. Kama ni pesa basi wachukue hela zote za dunia wakupe, ndio utakuwa hata thamani itakuwa bado haijafika. Haleluya. Yaani hata uchukue dunia yote ikuwe yako, yaani ukuwe Mungu, bado thamani haijafika. Achana na kufanya vitu vya aibu kanisani. Usianze kuuza mafuta ya upako, usianze kufanya fanya mambo ya aibu. Wakauza njiwa na kuvunja fedha. Kuvunja fedha ndo hao sasa. Kuvunja fedha ni gamblers. So unaona kugamble ilianza hata kitambo.
Kuvunja fedha ni kugamble. Kuvunja ni kama unavunja, niko na 50, unaweka 50, 50, mtumishi, tamka baraka, tamka tu neno moja, nitamkie uzima na neema. Kutamka baraka, kutamka baraka umpate 3,000, umeweka 50, hiyo ni gambling. Kwa hiyo kumekuwa na gambling kanisani. Kanisani naomba makanisa ya manabii wa uongo itolewe kitu kinachoitwa, ikuwe ni kampuni ya kuwekeza, ni kampuni ya kugambling, ni kampuni ya kubet, na pia ifanyiwe ikuwe ni KRA. Pia itoe pesa kama KRA, mhubiri ajulikane leo amewakamua ngapi na serikali itachukua ngapi. Kwa sababu sasa wananchi wameshindwa kutoa ushuru, ni kwa sababu ya nabii wa uongo, wanachukua hela zote kutoka kwa waumini. Na waumini ninyi, sio kwamba mnaibiwa tu, mpaka jehanamu utatupwa na kuteseka, utateseka, hujateseka, hujateseka tu, uta give up. Watakuwa wanakufanyia tu miujiza ya uongo uongo kwa TV, unaona nini natembea uongo uongo wa Ezekiel kuperform miujiza. Na mtu mwingine mwenye anajua kumanage the stage miracles ni David Award. My Lord, where are you my son Litunda? Where are you? Where are you? Kumbe ni acrobat amechukuliwa, alikuwa amekaa hivi, sasa amefanya mkono hivi. Ni acrobat tu amechukuliwa hapo, alikuwa sijui ameweka kichwa hivi na mkono. Yaani wale watu wa kujikunja miili kila mahali, alikuwa amekunja kichwa hivi na anaweka vizuri, na kwa sababu kuna agent ka uongo hapo, kanasema my Lord, where are you? Sasa acrobat anakuja hivi, watu hey, hey. Kwa hiyo hawa watu wote wafungwe. Mkitaka kujua manabii wa uongo hawana Mungu, au watu ambao nataja, serikali jaribu kuwavamia. Mtaona Kenya ikiwa na amani tena, hakuna siku Mungu atatesa Kenya. There is no plague that will come upon us. Kama Awuor kweli alituma corona kwa dunia, basi tunataka tumuattack as the government. Now government imwatake, tuone kama atapiga Kenya na kitu yoyote. Hawezi, kwa sababu si mtumishi wa Mungu, ni muongo. Hizi makanisa zozote tu wakiwaambia tu sasa leo Ezekiel kanisa yako hautaomba. Tunafunga, hakuna kitu itafanyika, maana shetani hana uwezo. Kwa sababu angekuwa mtumishi wa Mungu, mfunge tu kanisa, nchi inaangamia. Mmewasha moto mkubwa. Lakini hawa ni waongo, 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 hakuna kitu. Ni waigizaji hawa. They are movie stars. Alafu inasema idai masti kri kai masi la dresai. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Haleluya, hai masi. Mimi nitaabudu kanisani, sina kibali 1. Sijasoma theology 2. Hiyo ni kitu ambayo sitawahi kusoma. Maisha yangu ya kuhubiri yote siwezi enda shule ya theology. Maisha yangu ya kusina pesa, mimi ni maskini. Mnanielewa? Sina pesa ya kuregister kanisa. Sina. Kama serikali wanaona waniregistie basi. Lakini mimi sina pesa ya kusajili kanisa. Hizo maelfu hakuna. Kwa sababu hata zaka inayotoka inapaswa ikuwe inatusaidia kuhubiri. Kwa sababu kuhubiri inahitajika vyombo na vitu vingine kadha wa kadha, viti vya watu kukalia, sio kwamba tena serikali ichukue. Mimi mwenyewe sijasoma theology, sina muda, kwa sababu muda mimi navyotambua siku za mwisho zinaenda mbio sana, muda umeisha. Kwa hiyo mambo hayo mimi nitahubiri bila hivyo, kwa sababu mimi nashangaa. Ninyi mnasema hawa ni wahubiri wa ukweli, sijui wanahubiri wana repent, wanasema repentance, sijui nini. Sasa Mungu amekutuma duniani ukahubiri. Sio hubiri wanasema ametumwa na Mungu. Mungu akikutuma sio amekupea message ya kuhubiria watu. Mbona unaenda kusoma theology? Kwa hiyo Mungu aliyekutuma hakukupea message, serikali inaenda kukupea message ya kuhubiri. No. Ndio maana nawaambia hao watu ni wa shetani.
Shetani amejificha kama Mungu, mjueni na mtambue. Mungu hawezi niambia go and preach repentance. Mbona sasa hivi yenye nahubiri Biblia sina tafsiri tofauti? Mwalimu wa theology mlevi, profesa mlevi anaweza kutafsiri hivyo? Hawezi. Profesa kahaba msherati, mtu asiye na Mungu anaweza interpret? Hawezi interpret the Bible the way I interpret. Angejuaje ng'ombe inamaanisha dunia? Angejuaje kondoo ni watakatifu? Angejuaje njiwa ni Roho Mtakatifu? Angejua hivyo ama angesema njiwa is a dove? Si angesema it is a dove that we have seen a dove. Sio kwamba kila kitu unachopewa na mzungu ni kizuri, vingine kataa. Wazungu sio Mungu, wazungu sio Mungu. Kwa hiyo wasitake kututawala kama Mungu. No, no, no. Kwa hiyo mimi nashangaa. I thought that David Owuor is the promised Elijah, a Moses. I thought so. Sasa nikajua kwamba when the government is starting to reinforce teaching of theology and mambo mengine mengine, formation of one umbrella, sijui kanisa isifanye nini. I thought that Elijah could stand because Elijah has the power to stop worship of the idol. Eliya anaweza kusimamisha miungu isitawale nchi. Angalieni nyakati za mwanamke Yezebeli. Angalieni jinsi Eliya alisimamisha manabii wa Baali, akawakataza, na ijulikane Bwana Mungu wa Israeli ndiyo Mungu. Na kweli akaita moto, Yawe akashuka kama moto, akalamba madhabahu yote paka vumbi, akanywa maji, yale maji yalikuwa pipa mbili zote zikateketezwa, na akawaua Baali wote. Elisha anasema na ijulikane, nenda kamwambie huyo mfalme wako, na ijulikane kuna nabii katika Israeli. Maana siri alizozinena ndani ya nyumba yake, Elisha alikuwa anamwambia mfalme, ule mfalme anapanga hivi na hivi. Alese glory masi lidresai. Hallelujah glory masi lidresai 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 lidresai. Kwa hiyo sorry God. Kwa hiyo sasa hawa wahubiri, kwa nini Elijah could not stand and tell the government this is wrong? We have been given the message from heaven. Why are you eager to teach us another doctrines? Sasa mahubiri ambayo mnafundishwa kwa theology hayo, mahubiri gani ambayo Mungu alisahau kuwafundisha ndio muende kufundishwa kwenye vyuo vya theology? Mahubiri gani Mungu hakufundisha? Kwa hiyo huyu the mightiest prophet of the Lord, the mightiest, mightiest, the mightiest, the tremendous, the tremendous, the tremendous and the dreadful, the two mightiest prophet of the Lord. Hawa huyu, kwani hakuna injili ambayo Mungu alikupatia hii miaka yote umehubiri ukifundisha waumini wako? Kuna kitu Mungu hakukufundisha ndio theology mtu mwingine atumwe na serikali akufundishe? Na wapa mtihani wa ubiri. Kuna mambo mawili ndani ya Biblia. Jambo la kwanza ni sanamu ya mnyama. Jambo la pili ni mnyama mwenyewe. Ufunuo 13 inazungumzia mnyama mwenyewe. Ufunuo 14, ngoja nikusomee sanamu ambayo wataitii sanamu. Na wapa mtihani, ukijua sanamu na mnyama mwenyewe, sikiliza. Na moshi, Ufunuo 14 mlango wa Ufunuo 14 mstari wa 11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, wao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Huyo mnyama ni wa kwanza na sanamu yake wa pili. Kwa hiyo kuna sanamu yake na mnyama mwenyewe. Mnyama mwenyewe ni Umoja wa Mataifa. Sanamu yake ni serikali za dunia. Kwa hiyo ukionekana unaitii serikali, sasa tutumie tu akili. Ninyi mliona kama kweli serikali ingekuwa na lengo nzuri iwafundishe theology, haingeleta sasa next time mtaambiwa utahubiri ushoga ama ufungiwe kanisa. 1.
Tu utaambiwa utaruhusu mashoga kuoana. Utaambiwa mtu akija kanisani uchi mkaribishe kwenye kiti cha mbele. Utaambiwa kanisani sasa hatutaki injili ya toba na msamaha, tunamwabudu Mungu freestyle. Kwa hiyo utaruhusiwa tu kuhubiri mali na magari. Watasema kwamba kanisa linalohubiri toba na utakatifu linawatishia watu. Usihubiri kuhusu jehanamu na mbinguni kwa sababu unawatisha watu. Itakuja hivyo. Don't preach hell and heaven because you are disrupting people's psychology. Unaharibu psychology ya watu. Hallelujah. Mnaona mnakoelekea ninyi kweli? Viongozi vipofu wa vipofu. Kipofu akimwongoza kipofu, wote watatumbukia katika shimo la jehanamu. Sasa kama kweli serikali ina ajenda nzuri ya kutufundisha theology, ni kwa nini tena wameleta sheria za makanisa mpaka wahubiri wengine, hatutaki sheria hii, hatutaki sheria hii, hatutaki kwamba ukimhubiria mtoto unashikwa, utapigwa faini ya milioni 5, utapigwa nini na nini, utafanyiwa nini na nini. Muumini akitoka kanisa moja mpaka jingine unafungwa. Yaani mnapelekwa polepole kwa sababu hamna Mungu, ni vipofu. Hamna nabii kama nabii Yeremia. Hamna nabii kama nabii Elisha anayesema na ijulikane niko nabii hapa. Wote ni kubahatisha, waganga njaa. Ndio maana mna vitambi. Ndio maana mmechanganyikiwa. Ndio maana mtasombwa sana mpaka mtaabudu shetani. Mpaka nawaambia mtakuwa kwa New World Order. Makanisa yote, nasema hapa kwenye madhabahu, makanisa yote watakuwa ndani ya New World Order. Ninyi tu mnayonitazama, na mtakuja kukumbuka kulikuweko na mtu mwana wa Mungu aliye hai akiyasema maneno haya. Kanisa langu peke yake ndo hawataabudu kwa New World Order, lakini ninyi wote mtaabudu, maana hamna Mungu. Nani atakupigania wakati wa shida yako? Kama Mungu mwenyewe umemdanganya, umemuibia. Mungu anataka uhubirie watu wasaidike, wafanikiwe kuingia mbinguni, maisha yao yawe na neema za Mungu. Wewe umegeuka kuwa mwizi. Mungu atakusikia mwizi? Na pia inafaa mjue wizi wa kanisani ni tofauti na wizi wa mitaani. Wizi wa kanisani mtu huwa anaiba kutumia Biblia, mtaani mtu anaiba kutumia bunduki. Lakini wizi wa kanisani mtu anaiba kutumia Biblia. Ndio maana utaona vihubiri vinaruka kwenye magari ukisafiri. Haleluya, Mungu amesema let us pray, na kanaomba sadaka. Usikapatie ako ni kavivu kakazi. Ni mtu shetani, mtu hatari. Yaani hata magari yao yanawafukuza. Mungu hajawahi tuma mhubiri kuomba sadaka. Kama mitume wanaambiwa mkienda msibebe kitu chochote, wala jinsi mlivyo mbaki mlivyo, usibebe chochote, wala mkipewa kitu msichukue. Lakini hivyo vinarukaruka kwa sababu ni viko njaa. Viko njaa. Hivyo vihubiri vinaweka vikurusei, hey, tunachangisha, hatuna mafuta ya gari. Kama unajua una mafuta ulinunua gari ya nini? Si ungenunua mafuta utanunua gari baadaye. Hakuna mafuta, mtumie Bwana. Tuma zaka kwa namba hii, tutapanda madhabahu ya Mungu kwako. Sitaki madhabahu ya Mungu ya kulipishwa, sitaki. Sitaki. Kama Gideoni aliambiwa chinja kuangusha Ashera, kwa sababu Gideoni alikuja siku ambazo mwana wa Mungu hakuwepo. Lakini jinsi ambavyo alisulubiwa akamwaga damu, hiyo damu ndio uchukueni munivunjie madhabahu kutumia. Maana hiyo damu ndio inavunja madhabahu. Anasema yote yamekwisha. Biblia ilisema yote yamekwisha. Kwa hiyo yote tumieni hiyo damu ya Kalvari kunifanyia mambo yangu yaende sawa. Sio kwamba kutumia tena uwezo wangu kuniibia. Ndio maana mimi nawashauri hivi vihubiri vya Nairobi. Ndio maana sijaenda Nairobi kwa sababu gani? Nikianza kuhubiri Nairobi nadhani nitakuwa na vita vikubwa sana. Nataka nikienda kuhubiri niwe sawa kabisa, niwe sawa. Nikuwe nimeshamaliza online nini. Nikianza sasa what we call street crusade. Ikianza sasa naanza kupiga ma crusade might, you will see the nation trembling.
Na nitaviharibia sana hivyo viizi. Kazi si ngumu, kazi sio ngumu. Kazi ni ngumu kwa wavivu, kazi si ngumu. Unaweza ukafanya kazi ukapata pesa ukala kwa haki. Chakula cha haki kina afya, chakula cha wizi hakina afya. Ndio maana sasa mnayumbishwa, makanisa yapo. Kama upo simama, simama utetee nchi, nchi inaangamia. Simama, kama uko simama. Unaogopa kusimama kwa sababu ni mwizi pia. Mwizi. Makabila yote wezi. Kwa hiyo sanamu ndo inaabudiwa sasa hivi. Ndio maana mnaenda theology. Mimi nashindwa theology nitafundishwa nini? Wewe hiyo Biblia hukufundishwa na Mungu? Hey, you are very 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 tricky. Wewe ni mtumishi wa shetani. Sikiliza. Akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa. Akapindua meza zao. Inamaanisha akayaharibu mahubiri yao. Nitaharibu mahubiri. Ndo napindua meza hivi. Hey, najua manabii wa uongo wanasiaga meno. Mimi huwezi kuniua. Mimi ndo nikiamua na kutoa kwenye uso wa dunia. Huwezi kunifanya chochote. Huwezi kunitia gerezani. Huwezi, mimi ndo nikiamua unaenda gerezani. Haijalishi una pesa ya aina gani. I don't fear any thief. Siogopi nabii wa uongo yoyote. Sasa nitakuogopaje wewe mwanadamu? Mwanadamu wa kufa tu. Imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya maisha haya ni baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu wa kufa tu, utamsimamisha mfinyanzi. I don't fear any prophet and I'll mention their name even live, even publicly on TV. Kama umesikia vibaya, go and take action. I don't care. I don't fear. God made me a soldier. God didn't make me a coward. I'm not a coward. I'm a soldier. Mimi simtumikii Mungu zumbukuku. Simtumikii Mungu baini kama wenu. Haleluya. Kwa hiyo napindua meza sana. Nitawaambia watu siri zenu zote, nitawataja. Mtu ambaye atapotea kwenu apotee tu, lakini watu nitawajuza habari nzuri ya mbinguni. Na ndio mtasaga meno, mtaunganika sana na mtakufa sana. Akajibu akawaambia, napindua meza, meza ndio inapinduka na kwa uzanjiwa kwamba yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Mbona hakuwaambia wale waliokuwa wakiuza kondoo na ng'ombe? Aliwaambia tu waliokuwa wakiuza njiwa ya kwamba yaondoeni haya, nyumba ya baba yangu sio nyumba ya biashara. Haleluya. Kwa hiyo alivyosema yaondoeni haya, aliambiwa tu wauza njiwa peke yao. Njiwa ni divai, divai ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale waliokuwa walianza na Mungu wa ukweli wakaanguka, ndiye aliwaambia rudini penye mlianzia, maana nyumba ya baba yangu sio nyumba ya biashara. Rudini penye mlianzia. Lakini wauzaji wa kondoo na wauzaji wa ng'ombe aliwatoa, akatupa kondoo nje. Ni wauzaji wa kondoo na mang'ombe nje, na pia wale waliokuwa wavunja fedha pia akawatoa nje, lakini akabaki na kundi moja. Ndio maana mkiona nikitajataja David Owuor was a true prophet of God, but this prophet is experiencing the sin of apostasy, has fallen into the trap of the devil and he is heading into hell together with the ministry. Hiyo ministry venye ni kubwa hivyo yote inaendea jehanamu, hata wakuwa wanavaa vizuri aje, wao wenyewe wanajua ndani ya roho yao hawajaokoka. Lakini watu kama Ezekiel, Ezekiel ni ng'ombe, ni ng'ombe, ni kondoo, ni wauza ng'ombe na wauza kondoo. Kwa hiyo huyo Mungu anamfukuza tu kanisani. Lakini mtu kama David Owuor, God has a chance. Owuor is given a chance either to go back to the repentance way, to the old gospel. Atoke hapa kwa Moses and Elijah. No, in the history of human, no one has been two in one. Maybe shetani. Lakini Mungu, maybe shetani kwa sababu shetani anajigeuza mwanamke na mwanamume. Lakini Mungu hajawahi muumba mtu wawili. Alafu anasema uumbaji wa dunia alikuweko. Who said? Huyu mtu wa kufa tu.
Lazima arudi kwenye toba. Walioanza na Roho Mtakatifu tayari wana chembe. Ndio maana utamuona Ng'ang'a saa zingine akiongea ukweli kabisa, akiongea ukweli kwa sababu alishawahi kuwa kwenye huo ukweli. Sasa wanapewa nafasi ya kurudi, asiporudi Mungu atakuharibu mwenyewe. Na waonya wahubiri, rudini mlikoanzia. Bure maisha yenu Mungu atayaharibu, hata uwe tajiri haijalishi. TB Joshua alikuwa tajiri sana kwako, kifo chake ni cha aibu, hata hakumbukwi. Kuna watu walikuwa matajiri kukuliko. Useme hatuko na BMW for what reason? Unatutisha na hiyo kitu ambayo utakufa tu na unawekwa juu ya bodi. Lazima urudi katika drawing board. Yaondoe haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa ya biashara. Nyumba ya Mungu isikuwe ya biashara. Nyumba ya Mungu isikuwe ya biashara. Worry God machine. Oh, 45. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Unaona mnaona? Kwa hiyo kuna siri hapa kubwa. Wanafunzi wake wakakumbuka imeandikwa kwenye Torati na manabii ya kwamba wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hiyo unaona wanafunzi wanaangalia matendo ya mwana wa Adamu na wanapimanisha na Biblia, wanaona kumbe, unaona hapa na Biblia ilisema wivu wa nyumba yako utanila. Angalia, amefukuza watu akawaambia msifanye biashara kwa nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo unaona jinsi wanavyolinganisha na kuhukumu vizuri, wanalinganisha unabii na yeye, lakini ninyi mnakurupuka, imeandikwa manabii wa uongo watakuja, watashusha moto, moto kutoka mbinguni. Hizi miujiza mnazoziona hizi zote ni za uongo. Hizi miujiza mnazoziona hizi ni end time. Mungu anarudi, Mungu anarudi, amekuambia. Don't be a liar. Funga mdomo kama huna cha kusema, kama hujaambiwa na Mungu. Hii hata ya kushusha moto, Biblia iko wazi. Ni Revelation chapter 13 verse 11. Iko wazi ya kwamba hiyo kitu itatendeka during the great tribulation. Kutatokea na another Messiah from Israel, na atatoka from the tribe of Dan. Hiyo ni unabii nimeitoa wazi wazi. From the tribe of Dan. Israeli kwenye tribe of Dan. Remember in Revelation chapter 7, the tribe of Dan is not mentioned. Mungu anachukia hiyo tribe, maana hiyo tribe hata ndo waliumba ng'ombe, ndama wakaanza kuabudu. Ilikuwa tribe of Dan ndo waliumba hiyo ng'ombe. Ni wana wa uasi. Ndio maana the tribe of Manasseh ama Benjamin, Manasseh or what? Joseph or what? Kuna tribe imementioniwa 2 times. Mara mbili rikidribasaya God. Hallelujah. Kwa hiyo kutatokea huyo Mesaya ndiye atashusha shusha moto huyo Mesaya. Atasema mimi ni Jesus Christ, the reincarnation of Jesus. I am not the reincarnation of Jesus. Let me be open. Hallelujah. I am not, but I am the one who owned the Zion. I am the Father in the holy seat of New Jerusalem. But I am not the reincarnation of Jesus. Jesus is the high priest. His name is not Jesus. That's why I'm preaching from the doctrines of Jesus. Nahubiri kutoka kwenye mahubiri ya Yesu. Jina lake sio Yesu. Natumia tu Yesu ili ninyi mpate kufahamu, lakini jina lake ni Yeshua, ndio jina sahihi na ndio jina ambalo mimi naabudu kwa hilo. Kwa hiyo mbona nasoma mahubiri yake? Kwa sababu yeye yuko sahihi na ni kweli yote aliyafanya. Lakini mimi sio reincarnation, wala I am not Jesus anymore. My name is Lord Yeshua, Bwana Yeshua. Na Jesus si jina yake, pia yeye jina lake ni Bwana Yeshua. Daniel chapter 8 verse 1 itakufundisha sana who I am na yeye ni nani. Revelation chapter 11 verse 1 itakufundisha who I am na yeye ni nani. Isaiah chapter 18 itakuambia. Kwa hiyo I am not here for people to believe me. I am here to do what I'm supposed to do. If you don't believe me, toka tu kwenye channel uende. Kwa sababu usiwe mwepesi wa kumsikiliza nabii wa uongo, na usipende sana kumsikiliza nabii wa uongo, utapotea. Mungu alisema jihadharini na wao. Sasa kama unaniona mimi ni wa uongo, Mungu wako ni nani? Si Mungu wako kama ni Yesu alisema, Yesu amesema tu kwa Biblia yake vizuri.
Jihadhari na manabii wa uongo. Wewe unasema mimi ni muongo na umekaa hapo. Wewe unamwabudu Yesu kweli? Yesu wa aina gani huyo? Huyo ni Yesu wako huyo. Huyo ni Yesu wa Tongaren. Huyo ni Yesu wa Tongaren. Huyo sio wa mbinguni. Wa mbinguni hana hiyo tabia. Wa mbinguni alisema waziwazi, jihadhari na manabii wa uongo. Ndio maana mimi siko hapa kuconvince. I am here to preach for you holiness. Uki accept holiness, let me teach you, let us go to heaven. Heaven is the first dream ever, the biggest dream ever. Anasema wanafunzi wake wakakumbuka, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yeshua akajibu, naambiwa niachie hapa. Niachie tu, wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa makini, wanahukumu kutumia Biblia. Maana wivu wa nyumba yako utanila mimi. Na wanakumbuka, maana anasema ndio wanafunzi wake wakakumbuka, wivu wa nyumba yako utanila mimi. Wivu wa nyumba yako utanila mimi. Wakafanya nini? Wakakumbuka. Yaani walimwamini, wakaanza kufunuliwa akili na kukumbuka maandiko yalishawahi kumsema yeye. Kwa sababu whether you believe it or not, the Son of a Man will live according to the scripture. Whether you believe me or not, I must fulfill the scripture. Yes. Israeli sio kwamba walimwamini. Ukiona wale waliolipa mapolisi ni msemo huyu mtu ameibiwa. Na hata kuna mwisho mahali nasema kuna mtu nabii aliyeitwa Yesu alikuja ameleta wokovu. Mambo haya yalitendeka yapata siku 3. Yaani Israeli mpaka mitume umekufa moyo. Watu hawakuamini. Mandugu zake, maandiko anasema waziwazi. Biblia gani mnasoma? Maandiko anasema waziwazi baba yake na ndugu zake. Mbona baba yake hajatajwa? Kwa sababu baba yake alikuwa anamchukia. Haleluya, glory masi. Baba yake hakumwamini na hakumtaka. Aliona kwamba huyu anakufuru Mungu wangu. Kwa hiyo asipochunga jehanamu. Rai God masi. Walienda na ndugu zake kumtafuta wamkamate wakisema amerukwa kichwa. Sikiliza, ndugu zake na wazazi wake wanasema amerukwa kichwa. Wewe ukitumia akili yako, Yesu alikuwa amerukwa kichwa? Si alikuwa anahubiri vizuri? Kwa nini wasema amerukwa kichwa? Watu wote hawakuamini. Sikiliza hapo, wanamuuliza tuonyeshe ishara gani ufanyayo. Akawaambia, mimi sitaki nitukuzwe na ninyi. Mimi natukuzwa na Baba, wala sina haja ya kujiaminisha kwenu. Atakaye niamini aniamini, asiyetaka ache. Yesu alikuwa very rude. Alikuwa very firm. Wewe unadhani uingie kanisani hapa ni fumbo tu, lakini Yesu aliingia kanisani akapiga watu akawafukuza nje. Akawafukuza nje. Kondoo na ng'ombe akatoa wale watu ambao wanahubiriwa wote. Ndio maana Wayahudi wakasaga meno, wakataka kumshika. Hiyo haujui, wewe unajua tu God is love. God is love. God is love. Madhabahu ya familia inavunjwa. Makakaka, the chains of poverty. Makakaka, we glorify your name, my Lord. You are everlasting. Madhabahu ya kutoleka yanavunjwa. Makaka. Hiyo ndio unajua tu. Lakini wewe hujui Biblia. Huyu Yesu ambaye unamjua wewe, ungeishi nyakati zake ungemkataa. Kwa hiyo subiri ufundishwe na kufundisha watakao mkataa wamkatae. Maana mimi nayahubiri maneno ya Yesu na yatafsiri vizuri, lakini mimi siyo Yesu. Mimi ni Bwana Yeshua. Na yule jina lake sio Yesu, ni Bwana Yeshua. Mimi na yule hamna tofauti. Mimi na yule ni mtu mmoja. Roho yake ni roho yangu, mwili wake sio mwili wangu. Yeye ni mzungu, mimi ni Mwafrika. Nadhani nimesema mambo makubwa sana. Roho yake ni roho yangu. Mwili wake si mwili wangu. Yeye ni mzungu, mimi ni Mwafrika. Lakini roho yake ni roho yangu. Baba aliyekuwa ndani yake ndiye Baba aliyeko ndani yangu. Kwa sababu gani? Wana wa Mungu ni wawili. Jina la Yeshua lipewe sifa. Jina ni moja kwa wana wote wawili. Mmoja ni mkombozi wa mataifa Naye mmoja ni mkombozi wa Wayahudi aliyeizaa torati ya mataifa, naye huyu aitafsiri torati ya mataifa, mataifa wakombolewe. Kwa hiyo haleluya, ri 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 God masi haleluya, drasaila ya Yesu masi. Mahubiri yameisha, mpate kubarikiwa. Neema iwe pamoja nanyi.